Huyu daktari anakuanga na matibabu mzuri. Dokta hapo kweli. Dokta huko?
Oh, karibu niko.
Oh, nimekuja tena dokta.
Sasa habari ya madei?
Poa sana daktari. So far so good. Niko fiti mimi. Huyo wakati ulinitibu vizuri, hiyo shida haijaitokea tena. Sasa mara hii tena nimekuja na ingine dokta.
Nini?
Hapo upande wa kukula hapa, hapo upande wa kukula. Kukula sitaki mafuta mingi sana, ushaona? Nataka kama sukuma ya 10 ikuwa na mafuta kama lita 1, kitu kama hiyo. Alafu tena nikikula masaa 3 hivi yafaa nikuwe tena nakula. Ugali chini ya korokoro mbili kwangu hiyo sio kitu dokta. Sijui kama unanipata ama nianze.
Itabidi uanze.
Nianze. Okay, nakula sana in short.
Mafuta lita 1.
Mafuta mboka ya 10 nataka nikuwe kama na mafuta lita 1, hiyo ndio at least nitafeel vizuri sasa. Sasa sijui inaweza kuwa ugonjwa gani dokta.
Sasa venye tutaenda lab tukapime.
Yes doctor. Yes.
Sasa itabidi nikupatie container, utaniwekea choo kubwa.
Yes doctor. Choo.
Choo kubwa. Utaweka
Sasa wewe unataka kuniroga? Choo yangu upeleka wapi dokta?
hapo. Utaweka hapo choo na ijae kabisa. Alafu tutapeleka lab, alafu tuone shida yako ni nini.
Na dokta, si wewe ni mtu umesoma. Mtu akikueleza tu ugonjwa si unaweza kesi ni ugonjwa gani dokta?
Kwa sababu hiyo ya mafuta lita 1 na mahindi hiyo unga yote unakula kwa ugali, hiyo hapana.
Okay, basi dokta, mimi siwezi amini kupea mtu ati choo yangu. Dokta, fanya hivi. Wewe basi tutoe hii ya mafuta lita 1. Nipe tu niangalie dawa yenye mtu anaweza hii inaweza kuwa ugonjwa gani yenye mtu anakula sana. Hii yani ai hapana, mimi sikuamini dokta.
Sasa penye utafanya, utasubiri pale kwa waiting, nurse akuje akutoe basi damu tupime.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Kama hutaki kutoa choo, pengine choo yako ni dhahabu inatoa, hutaki tukutajirike, wacha tukutoe damu.
Kwani mnanitoa damu kwani nyinyi ni watu wa Red Cross?
Lazima tukupime. Pia hiyo tunaweza saidia.
Sasa ningoja hapo reception.
Hapo kuna waiting. Si umeona hapo mahali wengine wamekaa?
Sawa doctor.
Kaa nikuje hapo.
Nangoja result zangu.
Dakika 10 hivi tu nitakuwa nimemaliza.
Dakika 10 ni mingi daktari. Mi Oh, nasi ushamaliza.
Nishamaliza.
Eh.
He, na mambo ni mbaya.
Tena mbaya namna gani nasi? Nimekuja tu kama natembea unasema aje mambo ni mbaya?
Unaona ile mafuta lita 1 umekunywa?
Ndio doctor.
Imeenda imeshika mara mara imeshikana, yani hata sahii mara hauna.
Kwa hivyo tuseme I'm walking dead.
Suluhisho ni exactly.
Okay, sasa doctor unanisaidia aje?
Sasa suluhisho,
Ndio doctor.
maembe 5 kila asubuhi.
Maembe tano kila siku.
Kila asubuhi.
Hii haina shida doctor.
Mandizi 6 zenye zimechemshwa lunch.
Ndio doctor.
Alafu unakunywa maji drum moja kila kabla hujaenda kulala.
Drum moja. Daktari nakupata very clear.
Pamoja na nyama kilo 2 kila saa 6 ya usiku.
Doctor uko sawa.
Hapo utapona
Sasa daktari, ndio sijakataa. Siwezi hata pingana na wewe kwa najua kitambo wachirie wewe ni professional.
kabisa.
Sasa doctor, nikuulize tu swali moja. Si unataka nipone?
Kabisa.
Sasa kama unaniandikia hizo vitu sijui maembe nane, sijui mitungi ngapi ya maji, mimi sina pa kutoa doctor. Sasa juu unataka nipone, ukiambia mgonjwa wako tiba, make sure amesaidika. Sasa mimi nitatoa wapi hizo pesa za kununua hizo vitu?
Serikali itakuomba serikali itakusaidia.
Si serikali. Sasa ukinitajia hizo vitu zote na unipei pesa ya kununua, mimi hata hujanisaidia. Heri ungeacha tu nibaki na ugonjwa yangu.
Kwa hiyo unanifunza kazi.
Ah, kama ni hivyo hata sitawahi rudi hapa tena. Mkipeanga mtu mkitaka atumie dawa fulani ama chakula fulani, daktari mkwanga mnampea pesa. Sasa mimi nitatoa wapi hizo vyakula zote?
Enda, usirudi, iko nini?
Ah.